Safari ya Imani. Kulikuwa na kijana mmoja aitwaye Baraka. Alizaliwa katika familia ya kawaida sana, kijijini pembezoni mwa mji. Maisha hayakuwa rahisi. Mara nyingi walikosa hata chakula cha kutosha. Lakini kitu kimoja kilimtofautisha Baraka na wengine. Alikuwa na imani isiyotikisika kwa Mungu. Tangu akiwa mdogo, mama yake alimfundisha kusema, hata kama hali ni ngumu, usikate tamaa, Mungu ana mpango. Maneno hayo yalijikita moyoni mwa Baraka. Majaribu ya kwanza. Baraka alipofikisha miaka 15, baba yake alifariki ghafla. Huo ulikuwa mshtuko mkubwa kwa familia. Majukumu yote yakamwangukia mama yake, na Baraka alilazimika kuacha shule ili kusaidia nyumbani. Wakati huo ndipo watu walianza kumcheka. Wewe utafanikiwa? Hata shule hujamaliza? Ndoto zako ni kubwa kuliko uwezo wako. Lakini kila usiku Baraka aliondoka kimya kimya, akaenda nyuma ya nyumba, akapiga magoti na kuomba. Mungu, siwezi kuona njia, lakini naamini wewe unaiona. Sauti ya imani ndani yake. Miaka ilipita, maisha yalizidi kuwa ngumu. Wakati mwingine Baraka alijikuta akifanya kazi ndogo ndogo, kubeba mizigo, kuuza matunda, hata kulala njaa. Lakini ndani yake kulikuwa na sauti ndogo iliyosema, usikate tamaa, safari yako bado haijaisha. Sauti hiyo ndiyo iliyompa nguvu. Siku moja akiwa sokoni, alikutana na mzee mmoja aliyekuwa akiangalia watu kwa makini. Mzee huyo alimuita Baraka na kumuuliza, kijana, unaamini unaweza kubadilisha maisha yako? Baraka alijibu kwa ujasiri, ndiyo naamini, kwa msaada wa Mungu. Mzee akatabasamu.
Mlango unaofunguka. Mzee huyo alimpa Baraka nafasi ya kufanya kazi katika duka lake. Haikuwa kazi kubwa, lakini ilikuwa mwanzo. Baraka alifanya kazi kwa bidii, uaminifu na moyo wote. Alifika mapema, aliondoka mwisho na hakuwahi kulalamika. Siku moja mzee alimwambia, nimekuangalia, una kitu ambacho wengi hawana, imani na uvumilivu. Baada ya muda, Baraka alianza kujifunza biashara. Akaanza kuelewa namna ya kuendesha maisha kwa nidhamu. Jaribio kubwa zaidi. Lakini safari ya imani haiji bila majaribu. Biashara ya mzee ilipata hasara kubwa. Watu wengi waliondoka. Hali ikawa mbaya tena. Baraka alibaki. Watu wakamwambia, ondoka, hapa hakuna future tena. Lakini Baraka alisema, nitaendelea kusimama. Mungu hajanileta hapa bure. Aliendelea kufanya kazi bila kukata tamaa. Mwanga unaanza kuonekana. Baada ya miezi mingi ya shida, mambo yalianza kubadilika. Wateja wakaanza kurudi. Biashara ikaanza kukua tena. Mzee akamwita Baraka siku moja na kusema, kuanzia leo, wewe si mfanyakazi tu, wewe ni mshirika wangu. Baraka alishindwa kuamini. Alikumbuka maneno ya mama yake, Mungu ana mpango. Ndoto zinatimia. Miaka michache baadaye, Baraka akawa mfanyabiashara mkubwa. Aliweza kusaidia familia yake, kujenga nyumba na hata kusaidia vijana wengine waliokuwa na hali kama yake. Lakini hakusahau alipopotoka. Kila mara alisimama mbele ya vijana na kusema, nilikuwa sifahamu njia, lakini nilikuwa na imani, na imani ilinifikisha hapa.
Baada ya Baraka kuanza kufanikiwa, wengi walidhani maisha yake sasa yamekuwa rahisi. Lakini ukweli ni kwamba hapo ndipo vita vingine vilianza. Majaribu ya ndani. Baraka alianza kugundua kuwa mafanikio yana changamoto zake. Watu waliokuwa wanamcheka zamani sasa walimzunguka, lakini si wote walikuwa na nia njema. Baadhi yao walikuwa na wivu, baadhi walitaka kutumia nafasi yake, na wengine walitaka kumwangusha kimya kimya. Siku moja, mfanyakazi wake wa karibu sana alimdhulumu pesa nyingi na kutoweka. Hasara ilikuwa kubwa. Baraka aliumia sana, si kwa sababu ya pesa tu, bali kwa sababu ya usaliti. Usiku huo alikaa peke yake na kusema, Mungu, nilikuwa naendelea vizuri, kwa nini hili limetokea? Kulikuwa na ukimya, lakini ndani yake Ile sauti ile ile ilimnong'oneza tena, usikate tamaa, hata hili lina sababu. Nongo ya giza. Baada ya tukio hilo, biashara ilianza kuyumba tena. Baraka alianza kupoteza mwelekeo. Kwa mara ya kwanza, alianza kujiuliza, je, kweli nitaweza kuendelea? Alianza kukosa amani. Maombi yake yakawa mafupi, imani yake ikaanza kutikisika. Hiki ndicho kilikuwa kipindi kigumu zaidi katika maisha yake. Siku moja, alikutana na mama yake aliyekuwa kimya sana, lakini mwenye hekima. Mama yake alimwangalia machoni na kusema, mwanangu, ulikuwa na imani kabla ya mafanikio. Kwa nini unapoteza imani baada ya mafanikio? Maneno hayo yalimpiga Baraka moyoni kama radi.
Kuamka upya kiroho. Usiku huo, Baraka alipiga magoti kama zamani. Hakusema maneno mengi, alilia. Kisha akasema, Mungu, nimerudi tena, nisaidie kuanza upya. Ndipo alipohisi amani moyoni mwake ikirudi polepole. Sio kwamba matatizo yaliisha ghafla, lakini nguvu ya kuyakabili ilirudi. Mwanzo mpya. Baraka aliamua kufanya mambo tofauti. Akaanza kujenga timu mpya ya watu waaminifu. Akaweka nidhamu kali kwenye biashara na zaidi ya yote akarudisha Mungu kuwa kipaumbele. Aliamka mapema kuomba, alijifunza zaidi, alifanya kazi kwa hekima zaidi kuliko nguvu tu. Kidogo kidogo, biashara ilianza kusimama tena. Baraka kubwa zaidi. Miaka michache baadaye, Baraka hakurudi tu alipokuwa, alivuka hata zaidi ya hapo. Alifungua biashara nyingi, aliajiri vijana wengi na akaanzisha taasisi ya kusaidia wenye uhitaji. Siku moja aliitwa kutoa hotuba mbele ya watu wengi. Alisimama, akavuta pumzi na kusema ushuhuda wake. Nilipitia giza, nilisalitiwa, nilikatika tamaa, lakini sikukata tamaa kabisa. Nilijifunza kuwa imani si pale mambo yanapokuwa mazuri. Imani ya kweli ni pale unapobaki kusimama hata kila kitu kinapoanguka. Ukumbi mzima ulikuwa kimya, watu wengi walikuwa na machozi. Baada ya hotuba, kijana mmoja alimfuata na kusema, niko kwenye hali mbaya sana, sina matumaini tena. Baraka akamshika bega na kusema, nilikuwa hapo ulipo, lakini sikukaa hapo.
Miaka ilipita. Baraka sasa alikuwa mtu mashuhuri. Watu wengi walimfahamu, walimheshimu na walitamani kuwa kama yeye. Lakini ndani ya moyo wake alijua kabisa, hii si mwisho wa safari, bado kuna kusudi kubwa zaidi. Jaribio la mwisho. Siku moja, Baraka alipokea ofa kubwa sana kutoka kwa kampuni moja ya nje ya nchi. Ofa hiyo ilikuwa ya mamilioni ya pesa. Masharti yalikuwa rahisi, lakini kulikuwa na kitu kimoja kilichompa shida. Ilimtaka kufanya mambo yasiyo ya uadilifu, ilimtaka kupuuza maadili aliyosimamia maisha yake yote. Marafiki zake walimwambia, hii ndiyo nafasi ya maisha yako, usikose. Hata baadhi ya watu wa karibu walimshawishi, hii ni baraka kutoka kwa Mungu. Lakini ndani ya moyo wake kulikuwa na vita. Mwenga usiku wa maamuzi. Usiku huo Baraka hakulala. Alikaa kimya akitafakari. Alikumbuka safari yake yote, alivyokuwa maskini, alivyochekwa, alivyoinuka kwa imani na jinsi Mungu alivyomtoa mbali. Kisha akajiuliza, nitaacha yote haya kwa ajili ya pesa? Akapiga magoti. Kwa sauti ya chini akasema, Mungu, sio kila kitu kinachong'aa ni dhahabu. Nipe hekima ya kuchagua sahihi. Baraka alitoa jibu lake. Alikataa ofa ile. Watu walishangaa, wengine walimcheka tena kama zamani. Unaacha pesa zote hizo? Wewe ni mjinga. Lakini Baraka alitabasamu tu na kusema, afadhali nipoteze pesa kuliko nipoteze kusudi la maisha yangu. Miaka ilipita. Baraka sasa alikuwa mtu mashuhuri. Watu wengi walimfahamu, walimheshimu na walitamani kuwa kama yeye. Lakini ndani ya moyo wake alijua kabisa, hii si mwisho wa safari, bado kuna kusudi kubwa zaidi. Jaribio la mwisho.
Siku moja, Baraka alipokea ofa kubwa sana kutoka kwa kampuni moja ya nje ya nchi. Ofa hiyo ilikuwa ya mamilioni ya pesa. Masharti yalikuwa rahisi, lakini kulikuwa na kitu kimoja kilichompa shida. Ilimtaka kufanya mambo yasiyo ya uadilifu, ilimtaka kupuuza maadili aliyosimamia maisha yake yote. Marafiki zake walimwambia, "Hii ndiyo nafasi ya maisha yako, usikose." Hata baadhi ya watu wa karibu walimshawishi, "Hii ni baraka kutoka kwa Mungu." Lakini ndani ya moyo wake kulikuwa na vita. Mwenga usiku wa maamuzi. Usiku huo Baraka hakulala. Alikaa kimya akitafakari. Alikumbuka safari yake yote, alivyokuwa maskini, alivyochekwa, alivyoinuka kwa imani na jinsi Mungu alivyomtoa mbali. Kisha akajiuliza, nitaacha yote haya kwa ajili ya pesa? Akapiga magoti. Kwa sauti ya chini akasema, Mungu, sio kila kitu kinachong'aa ni dhahabu. Nipe hekima ya kuchagua sahihi. Baraka alitoa jibu lake. Alikataa ofa ile. Watu walishangaa, wengine walimcheka tena kama zamani. Unaacha pesa zote hizo? Wewe ni mjinga. Lakini Baraka alitabasamu tu na kusema, afadhali nipoteze pesa kuliko nipoteze kusudi la maisha yangu. Miaka ilipita. Baraka sasa alikuwa mtu mashuhuri. Watu wengi walimfahamu, walimheshimu na walitamani kuwa kama yeye. Lakini ndani ya moyo wake alijua kabisa, hii si mwisho wa safari, bado kuna kusudi kubwa zaidi. Jaribio la mwisho. Siku moja, Baraka alipokea ofa kubwa sana kutoka kwa kampuni moja ya nje ya nchi. Ofa hiyo ilikuwa ya mamilioni ya pesa. Masharti yalikuwa rahisi, lakini kulikuwa na kitu kimoja kilichompa shida. Ilimtaka kufanya mambo yasiyo ya uadilifu, ilimtaka kupuuza maadili aliyosimamia maisha yake yote. Marafiki zake walimwambia, "Hii ndiyo nafasi ya maisha yako, usikose." Hata baadhi ya watu wa karibu walimshawishi, "Hii ni baraka kutoka kwa Mungu." Lakini ndani ya moyo wake kulikuwa na vita. Mwenga usiku wa maamuzi. Usiku huo Baraka hakulala. Alikaa kimya akitafakari. Alikumbuka safari yake yote, alivyokuwa maskini, alivyochekwa, alivyoinuka kwa imani na jinsi Mungu alivyomtoa mbali. Kisha akajiuliza, nitaacha yote haya kwa ajili ya pesa? Akapiga magoti. Kwa sauti ya chini akasema, Mungu, sio kila kitu kinachong'aa ni dhahabu. Nipe hekima ya kuchagua sahihi. Baraka alitoa jibu lake. Alikataa ofa ile. Watu walishangaa, wengine walimcheka tena kama zamani. Unaacha pesa zote hizo? Wewe ni mjinga. Lakini Baraka alitabasamu tu na kusema, afadhali nipoteze pesa kuliko nipoteze kusudi la maisha yangu.
Shambulizi la kimya. Lakini kadri alivyokuwa akisaidia watu, ndivyo pia alivyopata upinzani. Watu walianza kumchafua mitandaoni. Wengine walimsema vibaya bila sababu. Habari za uongo zilianza kusambaa. Kwa mara nyingine tena, Baraka aliumia. Nguvu ya ukimya. Safari hii hakujibu. Hakupigana. Alichagua ukimya. Aliomba zaidi. Alifanya kazi zaidi. Na aliacha matendo yake yaongee. Baada ya muda, ukweli ulijitokeza wenyewe. Utukufu mpya. Miaka michache baadaye, Baraka hakuwa tu mfanyabiashara tena. Alikuwa kiongozi wa jamii, mwalimu wa maisha, chanzo cha matumaini kwa wengi. Na watu walipozungumzia jina lake, hawakuona tu mafanikio yake, waliona ushuhuda wa imani.
Mazungumzo ya ndani yenye nguvu. Usiku moja akiwa peke yake, Baraka alisema, Mungu, sasa ninaelewa. Maumivu yangu hayakuwa bure, yalikuwa maandalizi ya kuwasaidia wengine.
Baada ya kuinua wengine, kusaidia jamii na kuwa chanzo cha matumaini. Baraka alianza kugundua kitu cha ajabu. Vita vikubwa si vya nje, ni vya ndani. Ukimya usioeleweka. Kwa mara nyingine tena, Baraka alianza kuhisi ukimya wa ajabu ndani yake. Hakukuwa na matatizo makubwa ya nje. Biashara zilikuwa zinaenda vizuri. Kazi za kusaidia watu zilikuwa zinaendelea. Lakini moyoni kulikuwa na pengo. Alijiuliza, kwa nini nahisi hivi wakati kila kitu kinaonekana kiko sawa? Maswali magumu. Baraka alianza kujiuliza maswali ambayo hakuwahi kujiuliza kabla. Je, ninaishi kusudi langu kikamilifu? Au ninafanya mambo kwa sababu watu wanatarajia? Je, bado namtafuta Mungu au ninategemea mafanikio yangu? Maswali haya yalimsumbua sana. Kujitenga kwa muda. Siku moja aliamua kufanya kitu ambacho hakuwahi kufanya kwa muda mrefu. Alijitenga. Aliacha shughuli zake zote kwa muda. Akaenda sehemu tulivu, mbali na kelele za dunia. Hakuchukua watu wengi. Hakuchukua umaarufu wake. Alibaki yeye na Mungu. Kurudi kwenye msingi. Siku za mwanzo zilikuwa ngumu. Hakukuwa na majibu ya haraka. Hakukuwa na miujiza ya ghafla. Ilikuwa ni ukimya na tafakari. Lakini kadri siku zilivyopita, Baraka alianza kukumbuka imani yake ya mwanzo, maombi yake ya zamani, unyenyekevu wake alipokuwa hana kitu, na machozi yakaanza kumtoka.
Kuvunjika ili kujengwa upya. Siku moja akiwa peke yake, alisema kwa sauti ya chini, Mungu, kama nimepotea, nirudishe. Kama nimejenga juu ya vitu visivyo sahihi, nivunje na unijenge upya. Huo ulikuwa wakati wa kuvunjika, lakini pia ndio ulikuwa mwanzo wa kujengwa upya. Ufunuo mpya. Baada ya muda wa maombi na ukimya, Baraka alipata ufahamu mpya. Kusudi si kile unachofanya tu, ni nani unakuwa ndani. Alitambua kuwa si mafanikio yanayomfanya kuwa mtu kamili, si sifa za watu zinazompa thamani, bali uhusiano wake na Mungu. Sasa kurudi akiwa mtu mpya. Aliporudi katika maisha yake ya kawaida, watu waliona tofauti. Hakuwa tu na mafanikio, alikuwa na amani ya ndani. Hakuwa na haraka ya kuthibitisha kitu kwa mtu yoyote. Hakuwa na hofu ya kupoteza. Na hakuwa na kiburi cha mafanikio. Alikuwa mtulivu, lakini mwenye nguvu zaidi kuliko zamani. Nguvu ya unyenyekevu. Sasa Baraka alianza kufundisha kitu tofauti. Si tu kuhusu kufanikiwa, bali kuhusu kuwa mtu wa kweli ndani. Aliwaambia watu ujumbe wake wa ndani, wa kina sana. Unaweza kuwa na kila kitu nje, lakini ukapotea ndani. Imani ya kweli si ya maneno, ni ya moyo. Usimtafute Mungu kwa sababu ya baraka. Mtafute kwa sababu yeye ndiye kusudi lenyewe. Hitimisho la safari ya imani tatu. Safari ya Baraka sasa ilikuwa imefika kiwango kingine. Kutoka kwenye kutafuta mafanikio hadi kusaidia wengine, na sasa kufikia ukamilifu wa ndani. Funzo kuu la sehemu hii: ushindi mkubwa si kuwa juu ya wengine, ni kuwa sawa ndani yako. Akati unaofungua kiwango kingine. Na hapa ndipo hadithi inafika hatua ya juu zaidi. Lakini ukweli ni huu: safari ya imani haimaliziki, inaingia ndani zaidi kila siku.